Bwana Yesu apewe sifa. Mwana Mungu mahali popote pale ulipo, ninakusalimu kupitia jina la Yesu Kristo. Huu ni waraka wa kwanza kwa kanisa la Mbarikiwa. Nimekuwa na wakati mgumu sana moyoni mwangu nikisukumwa kuweza kusema haya ambayo Roho Mungu ananiongoza kuweza kuyaleta kwa ajili ya kanisa la Mbarikiwa. Nianze kwa kusema kwamba kanisa la Mbarikiwa si la kwanza kupita katika matatizo, kupita katika ziki, kupita katika shida mbalimbali ambazo hivi sasa wanapitia. Lakini hata kama ni kweli wanapita kwenye wakati huo, tukiangalia hata makanisa yaliyotangulia ya mwanzo, walipopita kwenye changamoto walikuwa na hekima ya namna ya kuweza kuyatatua mambo. Sasa hiki kinachoendelea, maana yake kwanza ni kuudhalilisha Ukristo, kwa sababu njia ambayo inafanyika inasababisha kutengeneza ugumu kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa ajili ya watu ambao aidha wako kwenye foleni kwa ajili ya kufanya usajili, kwa sababu Bwana amewapa kitu ndani yao ili waanzishe jambo ambalo haliko chini ya jua. Sasa kwa nini nazungumza kwamba hiki ambacho kinafanyika hakiko sawa? Njia ambayo mmechukua haiko sawa? Kwa sababu hata kama kuna tatizo lilioko, lazima kuwepo na hekima ya kuweza kutatua tatizo ambalo lipo. Tukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza, tunaona kwamba kanisa lilipita kwenye wakati mgumu, kanisa la mwanzo. Yakobo akauawa, Petro akawekwa gerezani. Lakini wakati Petro yuko gerezani, kanisa liliomba. Yaani kanisa halikuweza kutoka nje kuanza kufanya maandamano ama kuanza kusema serikali ya Kirumi, kuanza kutukana viongozi wa serikali ya Kirumi, no. Kanisa lenyewe lilijifungia kuanza kuomba kwa hali ambayo iliyokuwepo kipindi hicho. Sasa maajabu ni kwamba leo hii kanisa la Mbarikiwa linapita kwenye wakati fulani, lakini nilitarajia sana hawa watu wawe na ukimya wakimtafuta Mungu. Njia walioiweza kuichukua sio sawa, sio sawa kabisa. Hata kama kweli unapita kwenye matatizo, kwamba laiza fulani, kwamba kuna vitu ambavyo vinatendwa haviko sawa, lakini njia ambayo mmeichagua haiko sawa, haiko sawa kabisa. Hawa wenzetu waliweza kuomba, waliweza kumwita Mungu ahusike wakati kanisa linapita kwenye wakati mgumu, wakati viongozi wanauawa, wakamuomba Mungu ili Mungu ashuke wasaidie. Na ndio maana tunaona Petro, malaika wa Bwana alishuka akaweza kumtoa gerezani, lakini waombaji walikuwa wamejifungia mahali, wakina Yohana Marko wanaomba. Sasa leo kanisa hili la Mbarikiwa, wakati Mbarikiwa tayari amekwisha kuhukumiwa miaka 3, nilitarajia kuona kwamba kanisa liko katika hali ya utulivu, likiomba kwamba Mungu shuka, hebu sasa achilia nguvu zako na uwezo wako ili mtumishi huyu wa Mungu atoke. Lakini tunaanza kuona hapa kinachofanyika, kanisa hili sasa haliombi, ila zaidi wameanza kufanya vita vya mwilini, kutukana viongozi, watawala. Maandiko yamesema tuheshimu wenye mamlaka, lakini mnatoka mnatusi tu watu, unatusi hauna ushahidi wowote. Kwa sababu hiki mnachokifanyisha si kwamba wakati mwingine kinaweza kikaleta yale matamanio mnayoyataka. Zaidi ya yote mnazidi kupanda chuki kwa watawala, kwa sababu nao ni binadamu. Kuna mahali mnazungumza maneno magumu sana ambayo hata kama ni mimi lazima nitapaniki, lazima naweza nikakasirika, na nikakasirika naweza nikafanya chochote.
Wakati mwingine tuelewe kwamba serikali ipo na maandiko inatambua, imesema tuheshimu kila mamlaka iliyoko chini ya jua imewekwa na Mungu. Maandiko nayo yanasema hivi, imewekwa na Mungu, so tuheshimu. So manake kama tuheshimu, kama kuna tatizo, kuna njia za kufuata kuhakikisha wewe ambaye unaona kuna vitu haviendi sawa na serikali yako, kuna namna ya kuenda, sio kuja public unaanza kutusi spika wa bunge, wakati mwingine mnamtusi rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivi ni vitu ambavyo sio, na kanisa lote sasa manake linaonekana ni wale wale. Jambo ambalo linafanyika haliko sawa. Biblia inasema vita vyetu sio vya mwilini, vita vyetu ni vya rohoni. Sasa nyinyi mbona mpambani rohoni? Kanisa la mwanzo hawa walijifungia wakiomba kwa habari ya Petro atoke gerezani asiuawe, na Mungu aliweza kusikia. Kwa nini? Waliweza kuchukua njia iliyo sawa, hawakutoka nje au kutukana viongozi. Sasa leo hapa kijana mdogo, nimeona klipu fulani, mtu anamtukana tu spika wa bunge, anamtukana tu. Hii pia inaashiria kwamba malezi hayako sawa, hayako sawa, hayako sawa. Kwa sababu ikiwa kweli tumetoka katika malezi mazuri, kuna tatizo, baba ameshikwa, amewekwa mahali, anatumikia kifungo, kuna hekima ya namna kuhakikisha kwamba baba anatoka. Sasa leo njia ambayo imekuja kuchukuliwa hapa, mimi naiona haifai kabisa. Jambo, acheni kutukana viongozi. Ni kweli tatizo lipo, chukueni njia iliyo sahihi ili kuweza kuhakikisha mnamuita Mungu na Mungu anashuka ili kuweza kuwasaidia. Hizi habari za kutoka kila wakati mnashinda mko mtandaoni, sijui mnaomba na saa ngapi, kisha mmeamkia ni kutukana tu serikali, ni kutukana viongozi. Hii hapana, tunalichafua kanisa. Tunaonekana watu ambao tumeokoka kama vile hatuna ustaarabu, hatuna shule. Wakati mwingine mambo yanapotokea, ipo hekima ya namna ya kuweza kuyatatua. Mbona wako watu viongozi wakubwa tu hapa wa dini, wazee wetu waliotutangulia, wakati mwingine mnaweza kuwatumia hao kwa hekima, lakini sio leo unatoka umemtukana rais, umemtukana sijui nani, umemtukana sijui spika wa bunge Tulia. Jameni, huyu mama ana nini? Hili jambo sio zuri. Acheni kushinda kwenye mitandao mkitukana watu, pigeni goti muombe. Kanisa la mwanzo lilipiga goti likaomba. Nyinyi magoti yenu ni wapi? Magoti yenu ni YouTube. Kwa sababu wakati mwingine hata kama basi kuna kitu kinachoendelea ambacho kinakuumiza wewe, lakini njia ambayo unaichukia, unayoichukua kwa watu wenye hekima, wanaona hawa watu no. Hata kama kweli kuna kitu ambacho kinaelekea, lakini sasa njia ambazo umechukua ni kutusi tu watu, ni kutusi tu watu. Haiendi hivyo. Ikiwa kama kweli mmeamua kukata rufaa, tulieni sasa. Mwanasheria aendelee afanye leo kwake, na nyinyi endeleeni kutafuta uso wa Bwana. Kazi yenu kwa wakati huu ni kutafuta uso wa Bwana, wala sio kusimama madhabahuni kuanza kuzungumza watu, kuwasema watu kwenye madhabahu. Hakuna mnachojengana. Zaidi ya yote mnatiana vitu ambavyo sio vizuri kwenye ufahamu wenu. Ni wasii, mimi nazungumza kwamba hii picha sio nzuri ya kuendelea kufanya chokochoko na serikali. Mimi ni mtumishi wa Mungu, lakini nawashauri kwamba hiki kinachoendelea hakiko sawa. Hakiko sawa. Kama kuna haki, kuna jambo ambalo halijatendeka haliko sawa, ziko mamlaka husika, rufaa ichukuliwe, tuwaache ambao watu ambao tumewachagua kwa ajili ya kuweza kuyasimamia hayo mambo wasimame, na sisi tunyamaze kama kanisa tuweze kuomba. Lakini hii kutoka mnatusi tu mtandaoni, mnatusi mtandaoni, hata watu wenye hekima wanashindwa kujua kwamba hivi vipi. Wakati mwingine mnachanganya mara serikali, mara viongozi wa dini mmetusi, mara hiyo Biblia ambayo mnaitumia tena, wakati mwingine mnasema sio kitabu cha Mungu. Hivi ni vitu ambavyo kwa kweli havijakaa sawa. Huu ni waraka ambao nimesukumwa Sana ndani yangu niweze kuusema kwamba ni kweli watu wanapitaga kwenye matatizo, lakini njia ya kutatua tatizo hii mnayoitumia haiko sawa. Kwa staili hii haiko sawa, haiko sawa. Hata kama umeonewa, kuna uonevu uliofanyika, lakini unadai haki yako kwa mfumo upi? Usidai haki yako kwa kudhalilisha watu wengine. Usidai haki yako kwa kufanya vitu ambavyo kimsingi havipo hata kwenye maadili yetu ya kawaida. Usifanye vitu ambavyo wakati mwingine unatutengenezea ugumu kufanya kazi ya Mungu. Na wakati mwingine watu wako wengi ambao wanangoja kusajiliwa huduma zao. Sasa hii wakati mwingine mpaka inaweka uzito kwamba tunawasajili, lakini hao hao wanakuja wanaanza kufanya fujo kwenye jamii. Kinachofanyika kiko sawa. Huu ni waraka. Biblia inasema mwana mpumbavu ni mzigo kwa mamaye. Mama Mbarikiwa, umebaki wewe. Mungu akusaidie kwa wakati huu. Najua ni wakati ambao ni mgumu, lakini hekima sana iwaongoze. Wakati mwingine kuzungumza vitu, kutusi watu hakuleti mwafaka wa jambo, bali wakati mwingine ni kuyakuza mambo, kuyakuza mambo, kuyakuza mambo, kuyakuza mambo na kufanya kuwe kuna ugumu zaidi. Ni wasii wana wa Mungu, wakati huu si wa kupambana mwilini. Tokeni mwilini, tokeni YouTube na kwenye mitandao mengineyo, ila jichimbieni, pigeni goti, msii Bwana wa majeshi wasaidie. Huu ndio ujumbe ambao, na huu ndio waraka wa kwanza kwa kanisa la Mbarikiwa. Waraka wa kwanza kwa kanisa la Mbarikiwa. Huu ni waraka wa kwanza kwa kanisa la Mbarikiwa lililoko Mbeya. Hii sio hekima. Na mambo ambayo nayaona yanayoendelea yanadhihirisha kabisa hawa watu ni watu ambao hawajaandaliwa, kwa maana kwamba hawajafundishwa, ndani yake hakuna maadili. Kama kungekuwa kuna maadili yaliyo mema, haya tusingekuwa tunayaona. Kwa hiyo ni kusii pale mlipo, hebu naomba sasa tunyamaze na tujue nini cha kufanya kwa wakati kama huu ambao tuko nao. Mungu awabariki. Zaidi ya yote nataka nione kanisa likiomba, likiacha kutukana viongozi na kutukana watu mbalimbali. Hakusaidii kitu. Kikubwa zaidi ni kuomba. Inawezekana pia ameenda huko kwa sababu maalum akahubiri. Nani atakwenda kuwahubiri? Sasa wakati mwingine mnaanza tu kufokea, kumbe ni mission ya kimungu. Mmeomba mkajua ni mission ya kimungu. Mtu anaweza kaenda gerezani kwa mission ya kimungu. Paulo na Sila walienda gerezani kwa mission. Wakafanya mission, then Bwana alipoona watoe akawatoa. Yusufu alienda, but ilikuwa kwa mission. Alipokwenda alihakikisha kuna mtu anatoka. Kama asingekuwa Yusufu mule, yule angetoka. Aliyekuwa anafanya kazi kwa nyumba ya kifalme asingeweza toka. Lakini alipokuwepo pale Yusufu akatafasiri ndoto, kulipelekea yule mtu kutoka. Unajuaje leo Mwakipesile Mbarikiwa yuko gerezani, lakini kuna watu ambao wamekwenda kuwahubiri, alafu sisi tunatukana huko, tunatukana. Tumuombe Mungu, tumuulize Mungu kwa nini yuko huko. Yeye Mungu ndiye ana majibu. Tuache kutukana watu. Huu ni waraka wa kwanza kwa kanisa la Mbarikiwa. Mungu awabariki sana.